Moja kati ya chaguzi ambazo zilisemekana kuwa ni chaguzi zenye mvutano mkali ni chaguzi za mwaka 2019, na ndio chaguzi ambazo makamu wa rais wa Malawi kwa mara ya pili aliweza kukamata nafasi hiyo. Leo tumepokea taarifa ya ndege iliyokuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima na watu wengine 9 imetoweka. Taarifa kutoka ofisi ya rais inasema kwamba ndege ya jeshi la ulinzi la Malawi ilitoweka kwenye rada baada ya kuondoka katika mji mkuu Lilongwe leo asubuhi ya Jumatatu. Taarifa hiyo ikaongeza kuwa rais akaamuru operesheni ya utafutaji na uokoaji baada ya maafisa wa anga kushindwa kuwasiliana na ndege hiyo. Ilitakiwa kutua ndege hiyo aliyopanda makamu wa rais ilitakiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mzuzu kaskazini mwa nchi hiyo. Baada ya kuambiwa tukio hilo na kamanda wa jeshi la ulinzi, rais wa Malawi Lazarus Chakwera akafuta safari yake ya kuelekea Bahamas. Wananchi wakataarifiwa kuhusu maelezo hayo ya ajali iliyotokea, lakini zaidi ofisi ya rais ikathibitisha kutokea taarifa hiyo. Sababu ya kutoweka kwa ndege hiyo bado haijajulikana. General Valentino Phiri alimweleza Bwana Chakwera Moses Kunkuyu, waziri wa habari wa Malawi, akazungumza zaidi. Chilima alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali katika mazishi ya waziri wa zamani Ralph Kasambara aliyefariki dunia siku 3 zilizopita. Kabla ya taaluma yake ya kisiasa, alishikilia nyadhifa muhimu za uongozi katika kampuni za kimataifa kama Unilever na Coca-Cola. Bwana Chilima mwenye umri wa miaka 51 amekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo kusini mwa Afrika tangu mwaka 2014. Ameoa na watoto wawili, na zaidi katika taarifa ya kupotea kwa ndege hii tutakuwasilishia kadiri tutakavyozipata. Labda nikukumbushe tu ambapo tangazo la mkuu wa tume ya uchaguzi ya Malawi MEC Jane Ansah ilionyesha kuwa Mutharika wa chama cha DPP alipata ushindi mwembamba wa kumshinda mpinzani wake mkuu Chakwera wa MCP kwa kura 159,000 tu. Makamu wa rais Mutharika Saulos Chilima alimaliza katika nafasi ya tatu akifanikiwa kupata asilimia 20 ya kura zote. Ilikuwa ni mwaka 2019.